Mwenezi wangu, habari za leo?
Habari salama, habari salama comrade, habari salama mwandishi.
Maandalizi mazuri.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya, media yetu ya Chama cha Mapinduzi ipo katika kata ya Goba.
Naam.
Haya, kama una mawili matatu, karibu.
Asante. Leo ni siku adhimu kabisa, tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023. Tupo tayari kumpokea mwenyekiti wa CCM wilaya yetu ya Ubungo, Comrade Robert Elias Mbowe. Mwenyekiti wetu ana ziara ya kamati ya siasa na secretariat kwenye kata yetu. Kwa hiyo na sisi kama wajumbe wa kamati ya siasa, lakini kama wajumbe wa halmashauri kuu, lakini kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tupo tayari kumpokea mwenyekiti wetu wa CCM na tumefanya maandalizi makubwa sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi tunatembea kifua mbele, kwa sababu yanayoahidiwa na tunayatekeleza kwa 100%. Mama Samia oye! Lakini sambamba na hilo pia kumekuwa na miradi mingi sana ya kimkakati ambayo inatekelezwa na inaendelea kutekelezwa. Vipo vituo cha polisi Tegeta pale kimejengwa, manake kwenye swala la ulinzi na usalama tupo tayari. Lakini lipo tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 6 per day liko pale Tegeta, mtaa Tegeta, kata ya Goba, na maji yameshaanza kutandazwa na mitandao inaendelea na wananchi wanapata maji na wanaogelea kama kambale. Tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kiko sawa, kiko imara. Na ukizungumzia sekta ya afya, tunayo hospitali mbili mpya. Tunayo hospitali ya Tegeta, lakini pia tunayo hospitali ya Kinzudi. Lakini ukiachana hivyo bado imefanywa maboresho hospitali ya Goba. Kwa hiyo tuna dispensary tatu, tuna uhakika wa afya zetu. Lakini pia ukizungumzia kwenye swala la miundombinu, wote tutakuwa mashahidi. Tunaona mabarabara yanazidi kutandikwa ya lami, zipo barabara za changarawe, lakini zipo barabara za vifusi. Goba inaendelea kung'ara, Goba inaendelea kupendeza chini ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan. Kiufupi, swala la ulinzi, amani, mshikamano, upendo kwenye kata ya Goba sisi hatuna wasiwasi na tuko imara. Na wasi sana wananchi tuendelee kukiunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tumuunge mkono kwa mambo ambayo yanaendelea kuyafanya kwa wananchi wetu. Hivyo basi, wananchi tuko pamoja na tunawashukuru sana, tunawapenda sana na tupo kila kona. Na hata ukiangalia Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kinaendelea kutunza amani. Mbali na kutunza amani, chama chetu cha Mapinduzi pia tunaamini katika dini. Na ndio maana tunaona hata viongozi wetu wa dini tunawaalika kwenye mikutano yetu mbalimbali, mikutano ya chama na mikutano ya kiserikali, na wameitika sana. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hatuna shaka, hatuna wasiwasi katika hilo. Chama kitaendelea kutawala kwa sababu watu wanakipenda na tunachokiahidi tunakitekeleza. Mwenyekiti wa wilaya, amsha amsha hoye. Na muona diwani ameingia kati kuserebuka. Sasa namwomba mbunge wa jimbo la Kibamba Issa Jumanne Mtemvu naye tuungane pamoja na wenyeviti wa serikali ya mtaa. Haiwezekani mheshimiwa diwani amesimama na yarudi na nyinyi wenyeviti mmekaa. Hebu ingieni kwanza mpige rumba hapo tuone. Fungeni na vigogo tuone. Wanachama tusimame tuwashangilie vikubwa kabisa. Simame. Mwenyekiti pia tunaye mchungaji Mengi Stefano kutoka kanisa la Revival Gospel Mission RGM, naye asimame asalimie.
Bwana Yesu apewe sifa. Nami nimefarijika kuwa mbele ya viongozi wa dini. Haleluya. Mimi na rafiki yangu mmoja huwa tunataniana kwamba hawa CCM wanajiita nambari 1. Kwa hiyo walitamka unabii, walishatabiria unabii. Haleluya. Wa kujiita namba 1. Kwa hiyo hii ni kazi sasa kuitunza hii namba 1, wanahitaji maombi pia. Haleluya. Na kumtumaini Mungu. Haleluya. Kwa nawapenda, naitwa Mengi Stefano kama alivyonitambulisha kanisa. Wote ninawapenda na Mungu awabariki. Tuanze salama na tumalize salama.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama aliruhusu vyama vya upinzani tuanze mikutano ya hadhara. Sisi hatuna shaka na hilo wala hatuogopi, kwa sababu kituo kinachofuata ni serikali ya mtaa. Sasa tumekuja na kauli mbiu tunayosema waache waje, tusiwape vichwa. Haya, twende pamoja sasa, waache tusiwape, tukutane ulingoni. Asante.
Ina mitaa 8. Katika mitaa 8 ambayo tunayo, tuna mtandao wa matawi 17 ambayo ni ya CCM, lakini pia tuna mashina 184 ambayo yana wenye viti wa mashina na kamati zao. Mbali na hapo, tuna wanachama 14,505, kati ya hao 8,400 ni wanaume na 6,105 ni 8,400 ni wanawake na 6,105 ni wanaume. Lakini pia tumefanya zoezi la kuwaunga katika mfumo wa kielektroniki wanachama 7,100 mpaka sasa hivi. Kuna ambao wameshapata kadi na kuna wengine bado hawajapata kadi. Mwezi wa 12 kupitia ofisi yako ya wilaya tulipata kadi mpya 866 za wanachama ambao tulizipata katika wanachama 3,500 tulioomba, na mpaka leo tumeshawarejista wanachama zaidi ya 300 kwenye mfumo wa kielektroniki kuanzia mwezi wa 12, na tunatarajia kuongeza kasi hiyo kadri ambavyo tutakuwa tukizipata kadi. Na tutaomba, kuna wanachama wapya ambao wamekuja hapa, tutakuomba mwenyekiti baadaye utaweza kuwakabidhi wawakilishi wa kutoka matawi mbalimbali ambao wako mahali hapa. Mwenyekiti, kwenye kata yetu ya Goba, kama ambavyo iliongelewa hapo nyuma, uchaguzi umekwisha. Tumefanya uchaguzi chini ya katibu aliyepita Mr. Magoma na ulifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mashina yote yamefanya uchaguzi, matawi yote yamefanya uchaguzi mpaka kata. Kwa nafasi zote zilijazwa. Lakini kuna hapa na pale, kuna vifo, kuna kujiuzuru, kuna kuhama. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja tutafanya tena uchaguzi wa kuhakikisha kwamba nafasi hizo zinajazwa. Lakini pia tuna uongozi wa chama ambao upo kwenye serikali. CCM oye! Mmemwona mheshimiwa diwani, ni diwani ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna mitaa ambayo yote inatokana na Chama cha Mapinduzi ambao uchaguzi ulifanyika mwaka 2019. Lakini mbali na hayo, jumuiya kwa maana ya wajumbe wa serikali za mitaa wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Nipende pia kusema kwamba katika utekelezaji wetu wa majukumu tulikuwa na toka tumeingia madarakani mwezi wa 8 tulikuwa na mpango wa muda mfupi wa miezi 6 ambao tumeufanya na unaisha mwezi huu wa pili. Miongoni mwa vitu ambavyo tumefanya ziara, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye matawi yote na tulikutana na jumuiya, tulikutana na viongozi wote kwa maana ya halmashauri kuu, lakini pia tukakutana pia na jumuiya zote kwa pamoja. Lengo ni kukagua uhai wa chama na kuangalia mahusiano kati ya chama na jumuiya na chama na serikali. Lakini pia tulifanya semina kubwa ya uongozi kwa viongozi wote wa kata pamoja na matawi, na pia kwa upande wa ngazi ya kata mabaraza yote ya wazazi, vijana na UWT wote pia walifanya semina zao, na baadhi ya matawi tayari ameshafanya semina na ameshafanya ziara. Na kama mlivyosikia Mheshimiwa Diwani, katika mpango wetu wa kazi pia wa miezi 6 atawasilisha utekelezaji wa ilani. Sasa baada ya hapo tutakuwa na mpango wa muda mrefu wa mwaka mzima. Mmojawapo tutakuja kwa wanachama kwenye matawi. Mwanzo tulikwenda kwenye jumuiya, sasa tutakuja kwenye matawi kwa maana ya kukutana na wanachama wote. Lakini pia tutafanya operation Bendera na tutahakikisha tutafanya mkutano mkuu kama ilivyo takwa la kikatiba. Na mwisho kabisa, eneo hili ambalo tupo kwa mwaka huu tutaanza, lakini tuna malengo ya muda mrefu wa miaka 5. Tunataka kulibadilisha eneo hili liwe la kiuchumi, la kiuwekezaji, la kibiashara, ili chama kisiwe tegemezi kwa watu binafsi, bali kiwe kinajiendesha chenyewe. CCM oye! Mwisho ni kushukuru mwenyekiti kwa kuweza kufika, lakini pia niwashukuru wachangiaji ambao wameshiriki, wameweza kufanikisha zoezi hili. Asanteni sana, mnajua kuishi na chama chenu na tunawaomba muendelee hivyo hivyo. Lakini pia kingine, takwimu za leo mwenyekiti ambazo tumezipata mpaka sasa hivi, tuna wanachama ambao wako hapa 1417. Asanteni sana kwa kufika. Na mwenyekiti, utajiuliza kwa nini tumefanyia hapa leo. Tulisema Tulikuwa tunawaza tukafanyia kwenye kumbi, lakini tukashindwa kwa sababu siku ya leo na muda kama huu ni ngumu kupata kumbi. Kumbi ni ghali sana kwa siku kama ya leo na kwenye viwanja vingine na kadhalika. Tukasema kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameruhusu siasa za kiushindani, tukasema si vibaya tufanye hapa hapa kwenye kitovu cha Goba ili na wao waone kwamba Goba CCM ipo na bado ipo na itaendelea kuwepo, na wenye wivu CCM oye! Naomba sasa, baada ya kusema haya mafupi, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa kata ndugu Chikaka Setrobi kwa ajili ya ufunguzi na utaratibu mwingine. Karibu sana mwenyekiti wangu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi kwanza nikushukuru, nikupongeze wewe pamoja na kamati yako ya siasa ya wilaya kuandaa ziara hii ya kutembelea kata zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Goba iko salama, iko mikononi salama, na hawa waliopo mbele yako ndo wapiganaji 24 25. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakapokupa ridhaa ya kuongea nao, jiachie huko nyumbani. Hapa ndio kwako na hawa ndio wapiganaji wetu 24 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi, waheshimiwa wabunge, wenye viti wa jumuiya zote tatu, wajumbe wa kamati ya siasa, naomba niwakaribishe Goba. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Goba ipo salama. Goba hii mnaiona hapa, sisi tunashirikiana na wenye viti wa mitaa na wajumbe wake pamoja na wajumbe wa mashina na viongozi wa matawi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, tupende kusema ukweli, tunapata sapoti kubwa kwa diwani wetu, lakini alikadhalika tusimsahau mbunge, na kuna vitu nimeshamnong'oneza atavizungumza ambazo kero ziko ndani ya uwezo wake kuvizungumzia. Madaraja tuna shida, tuna barabara, lakini vya diwani amevichanganua. Lakini hao, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tukushukuru wewe pamoja na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kutuletea viongozi hodari, wachapakazi, majemedari. Tuna imani 24 25 ndugu zetu wapinzani watatusubiri kidogo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepewa nafasi ya kufungua kikao, basi naomba nitamke rasmi kikao kimefunguliwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
SHUMITA. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, Comrade Rogati Elias Mwana wa Mbowe, kaimu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo Kampendeza, waheshimiwa sana wajumbe wa halmashauri kuu mlioambatana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo. Kipekee kabisa nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanatokana na majimbo yetu mawili ambayo yako ndani ya wilaya yetu. Tambueni uwepo wa Profesa Alexander Kitila Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo, na mumpigie makofi mengi sana. Sambamba naye tambueni uwepo wa mbunge mwana wenu mwana kwenu Isa Jumanne Mtevu, na mumpigie makofi mengi sana. Naombeni mtambue uwepo wa viongozi wetu wa baraza la wazee wilaya hii ya Ubungo. Tunaye katibu na mwenyekiti wake pale, mtawaona baadaye. Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata hii, Comrade Chikaka, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii, ndugu yangu Kaendaguza, semaji la Chama cha Mapinduzi kata hii, Mohsin Jabir, sekretarieti ya kata, kamati ya siasa ya kata, waheshimiwa sana ama mheshimiwa diwani, viongozi wetu wa taasisi ya dini, hongereni na asanteni sana kwa kuja. Wazee wetu wa baraza kata hii, nitambue pia uwepo wa wenyeviti wetu wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake, hongereni na asanteni sana kwa kuja. Tukiendelea kuwatambua halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata hii, ndugu zangu wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wageni waalikwa, DJ, wapiga picha, asalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Ndugu zangu, tumeambatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa Minajili ya kuja kuwashukuru tu, mnakumbuka nyie Chama cha Mapinduzi kwa mwaka jana 2022 ndio ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu ndani ya Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ambao ulianzia ngazi za mashina mwezi wa pili, lakini ukatupeleka ngazi ya matawi mwezi wa tano, ukatupeleka ngazi za kata mwezi wa nane, na hatimaye ulitupeleka ngazi za wilaya mwezi wa 10 tarehe 2 pale Sinza Mawela. Ziko vurugu kubwa sana kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi mlizifanya nyie, na mliweza kukumbuka slogan ya Shosho, si ndio eh? Basi mkaenda kumchagua Comrade Rugati Elias Mbowe na mumpigie makofi mengi sana. Na yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwashukuru na kuwaonyesha ama kuwatambulisha viongozi waandamizi sasa wa chama hichi cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Na kabla sijaenda huko, kwa takwimu za haraka naambiwa hapa eti kuna wanachama 1417 kwa wakati huu, na basi bado linashusha. Nyie jipigieni makofi, mmefunika kote. Goba oye! Kufunika oye! Mmetisha sana, afu waache waendelee kuja. CCM oye! Naitwa Juma Shabani Kinshasha, ndio katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Ubungo. Nipigieni makofi. Nilisema tumekuja kushukuru. Kwa majumuisho atashukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Mimi niseme, yani kama ni katibu wa siasa na uenezi kwenye mashirika fulani nitaitwa afisa habari na mahusiano, si ndio? Mimi nizungumzie mahusiano tu hapa. Kwa hichi nilichokiona Goba, kuona taasisi za dini viongozi wako hapo, kuona wazee wapo, serikali za mitaa ipo, UVCCM ipo, UWT ipo, wazazi wapo, wabunge wote wawili wapo, meya yupo, diwani yupo, wauza viwanja wapo. Pigeni makofi hapa, mahusiano yamedumu sana. CCM oye! Kwa hiyo hapa mahusiano yameimarika. Nimefurahi sana, lakini nina kazi kubwa. Kazi kubwa ni kuhakikisha mwakani tunashika dola. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 ambayo imefanyiwa marekebisho kadhaa mpaka mwaka jana tu 2022 na yenyewe ilifanyiwa marekebisho. Ibara ya 5 inatuhamasisha na inatuelekeza kwenye lengo kuu la chama chetu ni kushinda serikali za mitaa na serikali kuu na hatimaye kushika dola. Kwenye kushika dola hatuna masiara. Niwaombe sana viongozi wangu, mwakani 2024 tuna uchaguzi, na mama ndo ameamua kabisa kufanya uchaguzi uwe wa haki na huru, na katika hilo ndio maana ameruhusu tukafanye mikutano ya hadhara sisi pamoja na wapinzani. Mpigeni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Hajaruhusu kwa bahati mbaya. Mama ameona tu kama mbwai na iwe mbwai, yako mambo mengi anayafanya, lakini sisi wana CCM uwaga hatuelezani ukweli, tunapenda kupongezana tu. Ameamua kuwaruhusu wapinzani wafanye mikutano ili wao watuonyeshe panapovuja. CCM oye! Tusiwe na kazi kubwa, tujengeni mahusiano na wananchi wetu, twendeni tuwe karibu na wananchi, tujishushe kutoka huko juu tuliko tufike chini. Kiongozi unatakiwa ufikike. Unaweza ukawa na sifa zote, barabara ukatengeneza, madaraja we na kila kitu, lakini wananchi bado wakakunanga na kukusema vibaya kwa sababu hauna mahusiano. Uongo kweli? Mahusiano ndio msingi. Tushuke chini, tuwe na mahusiano na taasisi za dini, tuwe na mahusiano na mabodaboda, tuwe na mahusiano na bajaji, tuwe na mahusiano na mamalishe, tuwe na mahusiano na wagonjwa, tuwe na mahusiano na marehemu wanapofariki tukawazike. Huo ndio uongozi. CCM oye! Ukishindwa kuyafanya haya, mjomba, unavuna ulichopanda mwakani tu. Wala msitupe lawama mie na mzee Mbowe. Hakuna mwenyekiti tutakayemkataa, lakini mwenyekiti unatetea nafasi yako. Umeenda kuwa mtu wa pili, mwingine amekutangulia ambaye hatetei nafasi yake, usitegemee. CCM oye! Baada ya kusema hayo, kwa idara yangu hiyo mwenyekiti, sasa naomba tupokee wanachama wapya wako 107, lakini wakabidhi wanne tu kwa haraka kabla hujaongea. Mwisho. Haya, mwenyekiti amesema atawakabidhi mwishoni baada ya yeye kuongea. CCM oye! Basi nimkaribishe kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Ili atukaribishie mwenyekiti wetu aseme neno na baadaye tutapokea wanachama wapya. Karibu sana.
Naomba nikukaribishe mwenyekiti kwa heshima na taadhima, karibu uje usimame uongee na hadhara hii. CCM oye!
Asante DJ, asante. Asante DJ, asante. Asante DJ. Kwenda anatamani azungumze na mwenyekiti wa shina wa tawi husika pale ambapo tumefanyia mikutano. Hii ni kata ya 12 kati ya kata 14. Kote tulikokwenda wanajitokeza wenye viti wa mashina wenye jinsia ya kea, alafu ni sumu ya kufa mtu. Wewe karibu mwenyekiti wa shina uzungumze na hii hadhara. Hatari sana, unamfahamu yule? Haya, karibu.
CCM oye! CCM oye! Wakina mama Shumata. Asante sana mwenyekiti wa mwenezi wa wilaya kwa kunikaribisha katika hafla hii. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi mahali hapa, maana si kwamba mimi ndio ninayeweza kuongea kuliko wengine wote. Niwakaribishe sana katika shina namba 5, na mimi ndiye mjumbe mwenyeji wa shina hili, shina namba 5 tawi la Chaurembo. Nipende pia kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kunihakikishia kwamba maji mtaa wa Goba yatafika. Na mimi namshukuru Mungu sana, maana ndo kilio changu kikubwa sana kwenye shina namba 5, hatuna maji kabisa ya bomba. Baada ya kusema hayo, nawashukuru nyote mliohudhuria hafla hii ya mwenyekiti wetu wa wilaya, na pia nimpongeze mwenyekiti wetu wa wilaya kwa ujio na wote na kamati nzima pamoja na mheshimiwa mbunge wetu. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Katibu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wote, pamoja na viongozi wetu wa dini, kamanda wetu, mtendaji wetu, wanachama wenzangu wote, CCM oye! Kwa majina naitwa Robert Elias Mbowe, jina maarufu Shosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa tu kwa ajili ya jambo la kwanza kuwashukuru wana Goba. Nilikuja hapa kuomba kura ya uwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Tulikuwa wagombea wanne. Namshukuru Mungu, kati ya wale wanne mimi niliibuka kwa kura za kishindo za ndio. Nasema asanteni sana na washukuru sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi jambo langu la kwanza ni mahusiano baina ya viongozi na wananchi wanaowaongoza. Jambo la kwanza kabisa ambalo mimi nasema, nimekuja na umati huu kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano ni jambo jema ambalo linafanya watu wawe huru kwenye nafsi, pia katika utendaji. Nimekuja na kamati ya umoja wa vijana, nimekuja na umoja wa wanawake, nimekuja na umoja wa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu tulisema tunapoingia madarakani lazima tuweke mshikamano wa umoja. Mshikamano wa umoja ndio utafanya sisi wana CCM tuwe pamoja. Na hivyo mimi nimesema mahusiano yetu sisi yatakwenda mpaka chini kuhakikisha sisi tunashirikiana. Kama kuna jambo ambalo linahusu mwana CCM au mwananchi mwingine yoyote, tunakaa kwenye kikao tunalimaliza. Mimi niseme pia kwenye suala la mahusiano kuhusiana na viongozi wa serikali za mtaa. Hapa nimeona wajumbe wa mtaa wako 40. Hebu naomba wajumbe wa mtaa wasimame. Wajumbe wa mtaa wasimame. Wajumbe wa mtaa, si wenyeviti. Wajumbe wa mtaa. Wajumbe wa mtaa wangapi hapa? Mwenyekiti, hebu nihesabie.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, 12.
Sasa ona, wako 40, wako 19. Hiyo ni nidhamu ni mbaya sana. Viongozi wa kata wanaita mkutano angali wakijua viongozi wao wajua wanakuja. Kwanza wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuja kuona mwenyekiti mpya ni upi. Na angali nikijua nimekuja Goba ili tufahamiane na wanachama wenzangu. Sasa hawapo. Hapo ni kipimo kimoja, namba moja. Uchaguzi unakuja. Sitaki tupate watu ambao wanakuja pale kwa ajili ya kutafuta viwala tu, yaani kuuza viwanja. Mbunge kasema kata ya Goba inaongoza kwa shida ya viwanja. Wananchi wengi wanalalamika. Hata juzi tulikuja kule kujenga hospitali kule Kizuri. Tumesikiliza watu wengi, lakini unakuta asilimia kubwa viongozi wako mle, hasa wenye viti wa mtaa, wajumbe wa mtaa, hawatabaki salama. Hawatabaki salama. Labda wachungaji wawaombee sana. Tunachoka. Tunachoka. Wenye viti wa mtaa, kama mnataka kuendelea kurudi, fanyeni kazi ya chama. Mheshimu chama. Nyinyi mpo kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kama mtaka kurudi, mbadilike. Na kipindi hiki kwa wakati wangu nikiwa mwenyekiti, kupitia viongozi wenu tutachuja sana sana, kwa sababu huu mbururo wa kuchukua watu na kuwaweka haiwezekani. Unakuta mahusiano hayapo, mtu kanisani haendi, msikitini haendi, kwenye misiba haendi, mtawachagua wa nini? Haiwezekani. Bali mengine, lakini mengine ya msingi kwenye msiba hayupo. Jamani, haiwezekani. Kwenye uongozi wangu tutachuja. Kuna watu wanapita huko, wanataka wenyekiti wa mtaa, wanataka ujumbe wa mtaa, wanataka ubunge. Wabunge wapo, tunaona wanafanya kazi. Mnataka wabunge wa namna gani? Mbunge Kitila wa Ubungo aliniambia, akaniambia asifanye mpango tupate maji huko juu. Nikamwambia sasa ni jambo zuri, sababu mimi ndio mwenyekiti wenu, ungana na mwenzako wa Kibamba muhakikishe matenki yanawekwa, matenki yamewekwa, si ndio? Ndio tunataka namna hiyo, sio habari ya maneno maneno, tunataka vitendo zaidi. Mimi nasemaga muda wote, mimi kwa kweli mimi ni mfupi, lakini mambo yangu yako juu, marefu marefu sana sana, na mtayaona kwa sababu ninyi mmekuja wengi hapa, naamini wengi wamekuja kuangalia huyu mwenyekiti yukoje. Ndio mimi, kama niangalieni vizuri, niangalieni vizuri. Atakayetegemea kuingia kwenye uongozi kwa kutumia hela hapa amenoa. Labda mpe mwenyekiti wenu, na mkiwa mwenyekiti wenu mnaliwa, kwa sababu mimi nazunguka humu humu, nilikuwa diwani humu, nilikuwa kiongozi wa chama humu. Umeona vizuri? Mzee kasema vizuri pale. Mimi nawapenda Wanagoba, lazima tufanye mabadiliko, kutafuta viongozi wanaowajibika kwa wananchi. Lingine hapa niseme, sisi tumechaguliwa, tunawajibika kwa wananchi waliotupa ridhaa. Mimi hapa nawajibika kuhakikisha nasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mbunge namsumbua kuhusu barabara, maji, umeme kukatika katika kila wakati. Hawalali, kwa sababu mimi ndio msimamizi mkuu wa ilani. Nikiwa nalala nikamwambia hata bungeni nataka nione mnaongea bungeni. Kitila hapa na anakimbia simuone sababu tumeitwa wafupi, ni hatari hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme mimi la mwisho nitakalozungumza hapa, nimemwita mwenyekiti wa shina aongee kwa sababu tulisema sisi tukiingia madarakani kipaumbele chetu kikubwa ni kuhakikisha tunafanya kazi na wajumbe wa mashina. Wajumbe wa mashina ndio injini ya chama. Tunawapenda wakati wa uchaguzi, tuanze kuwapenda sasa hivi. Tufike mahali tuseme wajumbe wa mashina ndio baba yao. Hata tuwe na mazoea ya kuwaita mara kwa mara.
Hata kama mtapata viwala mahali kwa mtaa, watafutieni viwala hata 200 200 wasikie hamasa. Si ndio mwenyekiti? Naomba mfanye hivyo, tuwatambue wenyeviti wetu wa mashina. Kipaumbele kikubwa kiwe ni wao. Kuingiza wanachama ni wao. Kuwatuma waambie watu kwenye mkutano ni wao. Kuwaambia migogoro kule ni wao. Kuandikia watu barua za serikali za mtaa ni wao. Kwani sisi wajali? Tunataka unao wanenepe kama sisi. Tunanenepa kwa sababu tuna lakini na wao wanenepe, tufanane fanane. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa mkali kipindi cha uchaguzi, hasa kwa nyakati za uchaguzi. Kwa kweli Nongwa sitaki kusikia Nongwa, malizeni wenyewe kwa wenyewe huko nyuma. Kuna swala lingine pia la ulinzi na usalama. Lazima tuwaunge mkono maafande wetu, wanafanya kazi nzuri usiku na mchana. Tuwasaidie kutatua kero ya ujambazi humu mitaani. Wanaoiba tunao huku huku ndani, tunajuana, lakini tunaogopa kusema, mnabaki kulalamika. Tuwaseme watusaidie sisi. Sasa tukilalamika askari wafanye kazi, hawafanyi kazi kwa sababu sisi tunawafahamisha. Watu wanaofanya uhalifu wako humu ndani na tunao mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mkwe, shemeji. Tuwe huru kusema tu, sio msiogope. Na mimi niseme, mimi tuko pamoja. Mimi napatikana Jumatatu na Ijumaa ofisi ya CCM pale wilayani. Jana tumeanza na Goba, sio Saranga, kuhusiana na swala la mikopo. Mikopo ila siko pale manispaa, lakini watu hawataki kutengeneza vikundi vya watu wakachukua mikopo kule, sababu wale miungu watu wale wanataka rushwa kwanza ndio waandike watu wakachukua mikopo. Uongo kweli? Mheshimiwa mtendaji wa kata, jana mtendaji mwenzako kule kata Saranga nimemhamisha pale, nimemwambia akae pale benchi pale kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, akae pale mpaka apakiwe kazi nyingine, kwa sababu hasikilizi wananchi. Wewe ndio mtendaji mkuu wa kata. Watu wakifanya uzembe usifumbie macho. Ukiwafumbia macho tutaanza na wewe. Mbunge yuko hapa, wala usichukue dakika. Nikiamua kutoa hapa na kutoa, timiza wajibu wako kwa wanaoongoza hapo. Mheshimiwa wachungaji, mmekuja hapo kwa wingi na washukuru sana. Na sisi tunatafuta wanakondoo, nyinyi mtafuta wanakondoo kuja kanisani, na mimi naomba mje kwetu sisi, sababu ndio utaratibu. Kama hamna kadi, tuwape kadi leo hapa mwondoke nazo, basi na tupige pamoja. Sio uongo usiofichika. Wao wanatafuta kondoo na sisi tunatafuta kondoo. Karibuni sana. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, naomba kuhitimisha.
Makofi mengi sana. Haya, twende zoezi la kukabidhi jezi.
Simame baba.
Ameimarisha rafiki kimataifa, wawekezaji nchini.
Ndugu mwenyekiti, basi kama ambavyo mwenezi wetu ameomba, ametuombea kwa niaba ili vijana wetu wakaendelee na mazoezi, nitaita makapteni wa timu hizi ambazo zimefanyikiwa kuingia nusu finali ili uweze kuwakabidhi jezi. Tuanze na Vikeli FC. Vikeli FC, msogee tu kabisa, ni tukio la muda mchache. Vikeli FC, Kinzudi FC, Mtipesa FC na Bodaboda Matosa FC. Vikeli FC. Igeuze nyuma ionekane.
Mwenye timu yake.
Hao ni Vikeli FC. Vikeli ni kikundi cha waendesha vikeli hapo Goba, na mwenezi wetu wa chama ndio kiongozi wao.
Kinzudi FC. Kinzudi FC. Nimeomba timu zote zije huku mbele, tukitaja tu mnapokea. Kinzudi FC. Captain wa Kinzudi FC. Hao ndio Kinzudi FC wakiwa na mlezi wao katibu wa tawi la Kinzudi Mama David. Hongereni kwa kuingia nusu finali. Mtipesa FC, Mtipesa, Mtipesa. Mtipesa wakiongozwa na mlezi wao mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kibururu, Mtipesa FC. Msimame upande mmoja hivi ili mpate picha nzuri na
Mbona wengi sana.
Mtipesa FC. Mgeuze na nyuma ionekane.
Onyesheni kule, sio sisi. Kule.
Bodaboda FC, Bodaboda FC, Bodaboda Matosa FC wakiongozwa na mlezi wao mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa Masele. Hao ndio makapteni wa Bodaboda FC kutoka Matosa. Asanteni sana. Sawa. Tunakushukuru sana mwenyekiti kwa tukio hilo, na jezi hizo wataenda sasa kuzitumia siku ya Jumatatu kwa ajili ya mashindano ya nusu fainali. Asante sana.
Aya, asante, pigeni makofi mengi sana kwa mheshimiwa diwani wetu. Anaupiga mwingi uongo kweli? Anaupiga mwingi uongo kweli? Aya, kuna wengine wananyapia nyapia humu diwani. Anaupiga mwingi uongo kweli?
Kweli.
Diwani oye! Wanachama wapya waje hapa. Katibu wa siasa na uenezi kata, shika mic. Wana CCM wote tukiwakabidhi kadi tutasimama afu tunawaapisha. Taja jina.
Wa kwanza anaitwa Grace Amandi Kalori.
Haya, meza kuu naomba tunyanyuke.
Wa pili anaitwa Chiku.
Chiku, wape mkono, nenda upokee kadi kule. Watatu.
Watatu anaitwa Grace Amandi.
Msiondoke.
Grace Amandi. Wa nne anaitwa Arnold Faustini.
Haya, wana CCM tusimame mikono juu, mkono wa kulia juu. Wana CCM wote tusimame kwa ajili ya kiapo, na nyinyi nyosheni kadi yenu juu namna hii.
Pamoja. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Wote tuseme hivyo.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, na Na dhuluma.
ujinga, magonjwa dhuluma. Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitopokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu.
Sitotumia cheo changu wala cha mtu mwingine Kwa faida yangu.
wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu.
Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu
na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
na raia mwema wa Tanzania CCM oye!
Asanteni sana. Rudini maeneo yenu.
Wakati ya rudi hapo. Labazari Masee ukiongozana na Mbawala wa Tegeta A. Hebu tuarudi kidogo.